Sehemu ya tano ya vita ya utambulisho. Natamani nizungumze hapo kwa ufupi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamwasia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanaume, uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanaume. Huyu ni Daudi, alikuwa anatoa wosia kwa mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Suleiman kwamba mimi ninaenda, bali manake mimi ninaelekea kufa, uwe hodari na ujionyeshe kuwa mwanaume. Manake shetani pia anapiga vita ya mwanaume kutojiona kwamba yeye ni mwanaume. Kuna wanaume ambao wanapitia scenario ambazo ni nzito, ni ngumu kwao, mpaka anajiona yeye sio mwanaume. Suleimani anaambiwa ya kwamba ujioneshe kuwa mwanaume. Yawezekana Daudi alipomuona alitrace maisha ya mtoto wake Suleiman, akaona mwanangu mbona ana karakta za kike, ana karakta ambazo sio za wanaume. Ni mwanaume lakini hajionyeshi kuwa mwanaume. Manake wanaume wako lazima uonekane. Kama we ni mwanamke, wanawake wako lazima uonekane. Usibadilishe karakta zozote. Manake kuna karakta ambazo Mungu ametuumba tuwe nazo. Kuna karakta ambazo Mungu anataka tuweze kutembea nazo. Kuna karakta ambazo Mungu anataka kuziona kwa mwanaume. Manake Mungu alipomuumba mwanaume kuna vitu ambavyo alitarajia aweze kuviona. Mungu alipomuumba mwanamke kuna vitu ambavyo alitarajia aweze kuviona. Sasa Daudi anamwambia mtoto wake Suleiman, ujionyeshe kuwa mwanaume. Manake usiwe ni mzembe. Kuna vitu ambavyo mwanaume unapaswa kuvifanya. Mwanaume unapaswa kujionyesha kwamba wewe ni mwanaume. Na anamwambia mwanangu, wewe hodari, jionyeshe kuwa mwanaume. Maana yake usisubiri mtu mwingine akuoneshe, akutambulishe kwamba wewe ni mwanaume. Kuna level unapaswa mwanangu Suleiman ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume katika usemi wako, katika maamuzi yako. Manake wanaume ni katika eneo la maamuzi. Maisha yako unaamua kwa kiwango gani? Manake wakati mwingine hatukupimi wewe ni mwanaume kwa sababu ya jinsia, tunakupima wewe ni mwanaume kwa sababu ya maamuzi yako na hatua yako na uwezo wa kuweza kuyahendo mambo, uwezo wa kuweza kuyachukulia mambo, hata kama kuna vitu vinatokea kwako, hata kama kuna vitu vinakufesi, kama wewe ni mwanaume unafanyeje? Ndio maana anamwambia mwanao ujionyeshe kama mwanaume. Yawezekana Suleiman alikuwa anashindwa kufanya decisions ya vitu, ndio maana Daudi anamwambia mwanangu, jionyeshe kama mwanaume. Yawezekana Suleiman alikuwa anashindwa kuamua kipi afanye saa ngapi na wapi, kipi aamue. Ndio maana baba yake Daudi anamwambia ujioneshe kuwa mwanaume. Ni kitu gani ambacho umefeli kama mwanaume? Jitafute, tafuta kile kitu kilichojificha na ujifunze uweze kujionyesha. Maana yake usisubiri ya kwamba kuna mtu atakuja kukuonesha kwamba wewe ni mwanaume. Usipojionyesha katika maamuzi, katika matendo, utadharaulika. Kama kuna swali utaandika hapo, nitalijibu. Shalom.